Nianzie hapo. Ama mataifa ya nje kwa ujumla wake walikuwa na mpango wa kuviondoa vyama vyote vikongwe vya siasa barani Afrika, kwa maana vyama vya ukombozi vilivyoleta ukombozi katika nchi zetu za Afrika. Nimeanzia mbali ili watu wanielewe. Kwa hiyo hotuba ya Mbowe inalenga kujikwamua hapo walipo, waende mbali zaidi. Mheshimiwa Rais wetu Samia alikuwa ni makamu, hakuwa rais. Lakini kingine ninachoweza kusema ni kwamba alipoapishwa tu, cha kwanza ambacho Mheshimiwa Rais alikifanya ni kusema angependa kukutana na wapinzani na kujadiliana kama nchi kuangalia mustakabali wa nchi yetu. Na nimemsikiliza Mbowe anasema kwamba CCM imepoteza uhalali wa kuongoza nchi yetu. It means Mheshimiwa Rais wetu hana uhalali huo kwa sababu alikuwa sehemu ya serikali iliyopita na serikali zote zilizopita. Nadhani ni maneno ya kisiasa tu, kwa sababu anasema Mheshimiwa Rais hana uhalali, lakini ameandika barua kukutana na Mheshimiwa Rais Ikulu. Na Mheshimiwa Rais amewakubalia kama sikosei. Sasa unasema rais hana uhalali wa kuwa kiongozi mkuu wa nchi, lakini wakati huo huo umeandika barua kuomba kukutana na rais kwa ajili ya kujadili mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba ameongea mambo mengi, si kurejesha furaha, si Watanzania walipoteza furaha hivi hivi. Yani Chadema bwana wakati mwingine wanafurahisha sana. Hivyo wanasema kwamba yani wana generalize kwamba Watanzania wote walipoteza furaha, badala ya kujisemea yeye kama Mbowe na chama chake. Kwa sababu mimi ninachojua hata kwenye chama chake mle Chadema kuna watu ambao walikuwa wanamfurahia Mheshimiwa Rais Magufuli, na ndio maana walihama. Hawakuongwa, wale ni watu wazima, hawakuongwa, hamna mtu aliyewapa hela. Walifurahia utendaji wa Rais Magufuli kwa sababu Chadema kwa miaka zaidi ya 10 kama sio 15 20 walikuwa wanaitukana sana serikali ya CCM kwenye mambo ya ufisadi, kwenye mambo ya rushwa. Oh, Tanzania haina ndege, Tanzania hailindi wanyama, sijui wanapandishwa kwenye ndege. Walikuwa wanaongea maneno ambayo ni ya kejeli sana dhidi ya serikali ya CCM. Alivyokuja huyo wanayemtukana ambaye tayari kaishalala, maana bado anapambana naye pamoja na kwamba kalala. Chadema bado wanapambana naye tu akiwa kaburini. Alichukua ilani ya Chadema. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais ambaye kaishatangulia alichukua ilani ya Chadema. Akaangalia Chadema wanalalamikia nini, akawa na noti yote ambayo Chadema walikuwa wanalalamikia aliyafanyia kazi. Moja, ufisadi ilikuwa ni janga kwenye nchi yetu, alishughulikia. Ununuzi wa ndege ilikuwa ni Chadema alizungumzia kwenye ilani yao. Kwenye hifadhi zetu hizi Chadema alikuwa amezungumzia kwenye ilani yao. Yote kwenye mambo ya usafiri Chadema alizungumzia kwenye ilani yao. Kwa hiyo huyu aliye ambaye kaishalala akashughulikia yote. Cha ajabu wakaanza kupambana naye tena. Na walipambana naye kwa sababu wao walikuwa wanasema kwamba amewakataza kuandamana, amewakataza kwenye mikutano si ya siasa. Lakini mimi ninachojua ni kwamba aliruhusu mikutano ya siasa, kila mtu afanye kwenye jimbo lake. Yeye yote aliruhusu Mheshimiwa aliyelala. Haiwezekani eti uchaguzi unaisha leo, kesho unaanza kuandamana. Ndio uhuru wa siasa. Na sio tu maandamano, wanavunjia watu mali zao, wanavamia maduka, wanapora, ndio maandamano hayo. Na maandamano haya si Si kwa sababu yapo kwa mujibu wa katiba. Katiba hiyo hiyo pia inawaruhusu vyombo vya dola kuhakikisha kwamba amani yetu inaendelea. Yaani katiba hiyo hiyo imewapa mandate vyombo vya ulinzi na usalama kulinda amani yetu. Kwa hiyo Chadema wanapotaka kuandamana, alafu RPC anawaambia jamani, kwa mujibu wa taratibu zetu kuna taarifa za kiintelijensia, huenda baadhi ya watu wenu wakavamia maduka kupitia hayo maandamano. Ni haki yao kama polisi, ni haki yao. Kwa sababu katiba inawaruhusu polisi kusimamia amani ya nchi yetu. Na amani hii ni pamoja na Chadema wenyewe. Yaani Mbowe anaongea vile, Tundu Lissu anatukana vile, na wafuasi wao wanatukana vile kwa sababu ya amani iliyopo. Na amani yetu hii imesababishwa na uimara wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi wakiwepo. Kwa sasa yeye Mbowe anazungumza mambo mengi, si furaha furaha. Yaani mimi nachojua ni kwamba hiyo furaha anayosema Mbowe kwamba hana sasa hivi ni labda kutoingia bungeni. Nafikiri ndio hiyo tu. Lakini kusema kwamba mimi hapa nilikuwa ni mwanaharakati na leo ni mwanaharakati pia. Na rafiki zangu wengi sana Chadema, wengi sana. Wengine wako Arusha, wengine wako Kilimanjaro, wengine wako Mara, wengine wako, ni rafiki zangu wa damu. Wanakuambia bro, tulichokuwa tunakitafuta Chadema, huyo ambaye sasa hivi kalala, wakati akiwa mzima alimaliza kila kitu. Na 90% ya wafuasi wa Chadema walimpigia Magufuli kura. Walimpigia kabisa kutoka moyoni. Sasa Mbowe ana generalize, anadhani kwamba kwa sababu yeye kakosa ubunge basi Watanzania wote eti hawakuwa na furaha. Sio kweli. Hivi ukiangalia Magufuli alivyozikwa, kwa sisi ambao tumemwangalia Mwalimu wakati, mimi Mwalimu wakati anafariki nilikuwa bado sijawa na nani sana, lakini niliona heshima ambayo Watanzania walimpa Nyerere, mtu mwingine aliyofuatia ni Magufuli. Niliona mazishi ya Mheshimiwa Mkapa, wakina Juma wale aliyekuwa makamu wa rais wa Muungano, Sokoine tumekuwa tunaoneshwa kwenye nani, mimi sikuwepo wakati huo, sikuwa na nani sana. Lakini baada ya Mwalimu aliyefuata ni Magufuli kwa heshima. Na walimzika Chadema, CCM, CUF, NCCR wote, na alipelekwa hadi Zanzibar. Waliona mafuriko ya Zanzibar. Sasa Mbowe anasema eti watu waliteswa, sio walifanywa hivi. Mimi bwana mwandishi wa habari sikufichi, katika kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa ni namna watu wanavyoendelea kudanganya watu, kwa sababu Watanzania wana akili, wanaona na waliona. Unajua Magufuli alikuwa ni binadamu pia. Nobody itself is right. Yaani labda Mungu au mtume. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba Magufuli alifanya kwa maslahi ya nchi yake. Kwa maslahi ya nchi yake na kwa maslahi ya wananchi. Mimi nina mapungufu, Mbowe ana mapungufu, Lissu ana mapungufu, kila mtu ana mapungufu. Lakini sasa wanavyozungumza kina Mbowe, utadhani kwamba Rais Magufuli alifanya kitu ambacho sicho kabisa. Wanamuita dikteta. Hivi leo wanamuita Magufuli dikteta. Ni rais wa maisha wa Rwanda. Lakini huwezi kusikia mzungu wala taifa la magharibi linamzungumzia Kagame. Na hata Mbowe hawezi kumzungumzia Kagame. Na huyu Mbowe angekuwa Rwanda, angekuwa hata sio mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo wanajaribu kudanganya na uongo wao kuhalalisha mambo yao ya ajabu tu. Lakini Museveni ni rais wa ngapi Uganda? Lakini Tanzania leo Magufuli, hatuna Magufuli. Leo tuna Mama Samia. Na anaongoza vizuri na wamekabidhiana na transition imefanyika vizuri kabisa chini ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kauli ya Mbowe mimi simlaumu sana. Lakini mimi nadhani wawe wa kweli. Hivi sasa hivi kwa mfano Chadema watadai nini ambacho hakikufanyika na mheshimiwa aliyepita na huyo anaendeleza. Tulikuwa na shida kwenye usafiri wa reli. Aliyelala chini alianzisha ujenzi wa reli. Aliyefuata sasa mama anaendeleza ujenzi wa reli. Ujenzi wa reli utatusaidia sisi kibiashara. Manake kwa baadhi ya majirani zetu ambao ni competitors wetu kama Kenya, tutaweka pembeni. Economically tutaweka pembeni obviously.
Anakujengea bwawa la umeme aliyelala, mama anaendeleza kuhakikisha kwamba linaisha. Umeme maana yake Watanzania watapata kwa bei che kabisa kwenye swala la umeme. Yote hayo Chadema alikuwa anapigia kelele. Aliyelala alileta ndege zaidi ya 8. Nchi yetu haikuwa na ndege, tulikuwa na ndege ya kukodi. Hizo ndege Mbowe anapanda, Lissu anapanda, Heche anapanda, Zitto anapanda. Lakini leo tena wanamkejeli huyo huyo ambaye aliwaletea ndege. Na wakati ule walisema nchi haina hata ndege. Kwa hiyo wapinzani wetu nadhani wamshukuru Rais Mama Samia Hassan. Wamshukuru sana. Kwa sababu approach aliyokuja nayo ni ya kuwaita na kuzungumza nao na kuwasikiliza shida zao, mawazo yao, na yeye afanye kazi. Kwa hiyo Mbowe anapaswa mshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu. Mheshimiwa Rais wetu ana busara na hekima kubwa. Lakini wapinzani wa Tanzania ni wapinzani ambao wanajiangalia wao, hawaangalii watu. Wameonyesha vurugu, wana vurugu zao waweza kutembea nchi nzima. Sasa hawataki hata polisi awaulize. Wanatembelea magerezani. Wanataka wakifika kwenye gereza waingie tu kwa sababu wao ni Chadema. Hizo ni sheria za wapi?